Mchezo umetamatika kati ya Kibaoni FC na Kisimani FC kutokea hapa Matundasi. Nipo na man of the match wa siku ya leo, Max. Mambo?
Poa.
Hongera.
Asante.
Nadhani nini hasa umechaguliwa wewe kuwa man of the match kwa siku ya leo?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeweza kumaliza mechi salama. Pia nimeweza kufanikisha kuwa man of the match kwa kufunga magoli mawili. Pia namshukuru Mungu kwa sababu mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kusare. Lakini leo alikuwa anahitajika matokeo mawili. Bahati mbaya tumepoteza katika changamoto ya mikwaju ya penalty. Namshukuru Mungu, tutajipanga upya, tutakuja kuendeleza tena.
Sawa, poleni sana.
Asante.
Nipo na kocha wa Kisimani FC ambaye leo kapoteza kwa mikwaju ya penalty. Habari?
Safi.
Pole.
Asante.
Mwanzo mlianza vizuri sana lakini mwishoni mkaona kama kulegea fulani hivi. Unahisi ni nini hasa ilikuwa tatizo kwa wachezaji wako?
Matatizo yaliyojitokeza leo ni madogo sana. Kitizama game tulivyocheza first half tumeweza kuscore goli mbili, lakini niseme bahati tu haikuwa upande wetu, lakini niwapongeze wachezaji wangu, wamefanya kazi nzuri sana, wamejituma, kila mmoja kwenye nafasi yake amefanya kazi yake, lakini tumshukuru tu Mungu, bahati imekuwa upande wa wapinzani. Basi nashukuru kwa matokeo yote yaliyojitokeza leo, basi sema inshallah.
Da, pole sana.
Asante.
Kila la heri.
Asante.
Okay, lakini pia nipo na kocha wa Kibaoni FC kutokea mjini Chunya ambao leo pia wameibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalty. Hongera sana.
Asante sana.
Okay, mwanzo mlionekana kusuasua lakini kipindi cha pili mkarudi na kurudisha goli mbili mpaka kufika mikwaju ya penalty. Ni wapi hasa mlivyobadilisha mpaka kufanya matokeo kubadilika na kuwa na ushindi?
Siku zote mechi inakuwa na pressure mwanzoni na kuna kusomana. Kwa hiyo kabla sisi hatujawasoma wapinzani, nadhani walituwahi wakawa wametufunga goli mbili mapema, lakini kwa sababu ya ile mvua ile toka ingia ile, tulikuwa tunazidi kupangana na wachezaji, tunajua tatizo liko wapi, tulipoifanyia kazi nadhani ndo na sisi tukapata magoli hayo mawili kwa ajili ya kusawazisha.
Okay, unadhani kipindi cha kwanza kufungwa ni kwa sababu ya ile mvua?
Mvua inaweza ikawa imechangia, lakini siwezi nikasingizia sana mvua kwa sababu wote tulikuwa tunacheza katika mvua. Ina maana kama ni mvua ingenyesha kwetu tu ningesema ni mvua, lakini sio sababu kubwa ya kimpira. Ninachokijua mimi ni kwamba tulifungwa mapema, wapinzani waliwahi kupata magoli mapema, lakini hatukukata tamaa. Pamoja na kufungwa goli mbili mapema, lakini hatukukata tamaa, ikabidi tujue tumekosea wapi tusawazishe. Baada ya kujua makosa tuliyoyaona upande wetu, tumeipa kusawazisha makosa, ikabidi tuanze kutafuta magoli na sisi ili tuwe kusawazisha, hatimaye tukawa tumesawazisha goli mbili.
Sawa, kila la heri katika hatua nyingine.
Asante sana.
Lakini pia nipo na kapteni wa timu ya Kibaoni FC. Mambo?
Poa.
Hongera kwa mchezo.
Asante.
Okay, mnajipanga vipi sasa kuelekea hatua nyingine baada ya ushindi wa leo?
Si maandalizi yetu ni yale yale. Huwa tunaonekana tunaenda kusuasua, ila mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anatujalia tunapata matokeo. Kwa hiyo kuelekea mchezo wa robo finali tumeshamjua mpinzani wetu kwamba ni Mioto, tunahakikisha tunajipanga vizuri, Mioto moto watauona.
Kwa hiyo Mioto wajipange.
Wajipange.
Sawa, kila la heri.
Asante.